Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wana ukumbi, gundi la wavaa vitenge, majulubabi pamoja na mabaibui, nikiwatolea na saa zangu kwa kuwasalimu wote wanamemba na kuja moja kwa moja kwa mahasisi na maadimi wote, Bibi Azari, dada Mwaju pale, dada Ape, Bibi Halima na wanamemba wote kwa jumla, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niko mbele yenu leo nikiuposti mti huu, na mti huu unaitwa ni mti wa msafeli. Huyo mti katika magonjwa ya kibiolojia na magonjwa sio ya kibiolojia, huyo mti ni kiboko kwa maradhi mbalimbali. Lakini leo ninao uwezo wa kutangaza huyo mti katika maradhi ifuatayo. Hapo mnifate taratibu na ukawa tayari, endelea kuwasaidia wenye kuwa na masumbufu ya magonjwa hii ambayo tutahitaji hapa. Asilia ya huyo mti unakuwa na aina 12 ya kutunza maradhi, kama vile nikitaja moja kwa moja hapa chini nitaeleza baadhi ya maradhi na tiba lake. Huyo mti unatunza magonjwa ya kansa, hasa kansa kwa maradhi mbalimbali ndani ya hasa wamama wana kansa kunako sehemu za siri, kansa za kike. Na hivyo niko na nyinyi hapa pamoja. Naanza: moja, inatibu kansa; mbili, maradhi ya damu, kukauka damu; na tatu, maradhi ya mainfection, kwa kuwa maradhi hii inadumu sana kunako watu mbalimbali, na unakuta watu wengine wanaharibikiwa hata mimba na mengine. Unakuta hata mwanaume akiingiliwa na infection anashindwa kufanya kazi ya tendo la ndoa, na mwanamke mwingine hana budi hata kidogo japo ya kujichamba kunako sehemu za siri, kunapatikana maumivu sana. Kumbe huyo mti ni mti kiboko sana, unaitiwa musafeli, na inakuja hata kwa maradhi ya mapele. Mtu iko na upele anajikunakuna sana. Tizama mti vizuri, anajikunakuna sana sana kwa pele. Hata kunako maradhi ya mabaka, unakuta mabaka mtu anatoka vifaranga faranga, fankasi zote zinaingia kutokana na maradhi ambayo inatibiwa na mti huyo unaitwa musafeli. Kwa hiyo nitashuka hapa chini kidogo, infection ya wamama katika kizazi. Vipi utajitibu kansa kama ukiwa na kansa kunako kizazi ama sehemu za siri huko ndani? Wakina mama tunafuateni hapa vizuri, nyinyi wavaa vitenge. Nilipendelea nifanye hiyo audio yenye kuwa na picha moja kwa moja bila kuwazuru, ili mtaifata taratibu kwa kusubiri maulizo itakayekuja baadaye. Inaua sel tiba, chugua majani 10 ama 13, weka kunako blend yako, yani utwange, ukashindwa kuwa na blend, yani utwange yale majani, kisha kutwanga hiyo majani hiyo. Sasa unakuwa na kazi ya kufanyaje? Unaweka humo vikombe viwili, vikombe viwili, na kila siku kunywa glasi moja kwa siku baada ya wiki 2. Moja kwa moja, usio na mashaka, au siku 30, usio na mashaka, moja kwa moja itakusaidia ili endeleza kutumia maradhi yale na kuiboresha, yani kuifeli, yani iende moja kwa moja iondoke kutokana na kutokupata mimba haraka. Hivyo vitakusaidia muda wa siku kuanzia siku 30 kwa mwezi mzima, yani vikombe viwili kwa siku. Vikombe vyenye kuwa kawaida, unatumia kikombe kimoja asubuhi na kikombe kingine mbele ya kulala. Huyu anaongea hapa ni kibaraka chenu Dr. Abdilaziz. Njia ya pili, wamama wengi wana matatizo sana ma infection. Huyo mti ni mti kiboko sana. Sitaongea katika magonjwa yake mbalimbali. Kwanza naongea kunako infection. Infection inaleta matatizo sana duniani. Kuna wengine wanapezana wenyewe kwa wenyewe, na wengine inatokana na hali ya kwenda chooni, Na wengine wanaenda kukaa kumaji machafu. Mtu anakaa, hasa mama anakaa kumaji machafu, anatulia humo, kumbe anaingiza virusi vya mainfection. Kwa hiyo nilipendelea utajitibu namna gani matatizo hiyo kunako njia ya kike haitoki haraka kwanza hasa kunako njia ya kike haitoki haraka, inakuwa nasababisha watu mimba kuponyoga, usimsamini mume wako, unajikuta kama mwili unakuwa uchungu uchungu kabisa. Kwa hiyo kwa sababu ya mwili wao uko chini kabisa, hasa akienda chooni mwili wa mwanamke unakaa chini kabisa, unakuta ile mamikrobe inaingiaingia kwa haraka. Wakina mama wakiwa na tatizo hiyo chooni, basi ni umaskini sana, inawaletea uchovu. Basi nakwama hapa kidogo kwa sababu ya kukamata plant yangu ya pili, tutawarushia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nasubiri maulizo na mtajibiwa kwa uwezo wa Allah.